Yako. Tunaomba tukiamini yote utatenda zaidi hata ya yale ambayo tumeomba, kwa sababu wewe unatujua zaidi na unajua ni kipi chema zaidi ukitupatia kinachoweza kuwa mbaraka. Tunaomba tukiamini katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen.
Bwana ni mwema wakati wote. Karibuni katika wakati mzuri wa sadaka ambayo lengo letu mwenge la chini kabisa ni milioni 40 tu, ambayo haitoshi kukupeleka India kwa ajili ya matibabu ya sukari ambayo Mungu alikuepusha kwayo na leo uko hapa. Kwa hivyo ninawakaribisha katika somo hili linalopatikana katika Luka 17 11 mpaka 19, likielezea jinsi ambavyo Yesu alikutana na wale watu 10 wenye ukoma waliokuwa wamekata tamaa. Wote 10 walitakaswa, lakini jambo la kuhuzunisha ni mmoja pekee aliyerudi kutoa shukrani. Yesu akauliza akasema, si walitakaswa wote 10? Wale 9 wengine wako wapi? Swali hili linasikika pia katika masikio ya washiriki wa Mwenge mchana wa leo, ya kwamba wako wapi wale wengine 9? Wako wapi wale niliowahifadhi kazini wakati waliponusurika kufutwa kazi? Wako wapi katika huduma hii ya kumshukuru Mungu? Wako wapi wale wengine 9 ambao niliwakinga watoto wao wakati walipokuwa katika hatari ya kupotea, hatari ya magonjwa usiku ule nikawahifadhi? Yesu anauliza, wako wapi? Wako wapi wale wafanyabiashara ambao biashara zao zilipoonekana kana kwamba zinasimama kutoka kuendelea, nilijitokeza nikawanyanyua, na leo wako katika viwango vya juu kabisa. Yesu anauliza, mko wapi? Yesu anauliza, wako wapi wale ambao niliwabeba masomoni, wale niliowajalia afya wakati wa mitihani, nikawavusha kwa ushindi, wakapata GPA kubwa, wakapata kazi nzuri. Swali linasikika ya kwamba je, mko wapi? Wako wapi wale ambao niliwapa amani katikati ya dhoruba, wakati dunia ilipodhani kwamba watavunjika, lakini roho yangu ikawashikilia? Mchana wa leo swali hili katika nyanja mbalimbali linakuja kwako tena ya kwamba uko wapi wakati unaotakiwa kumshukuru Mungu? Wakati ambao Mungu anatambua kila alichofanya kwako, umekifahamu na umejua ulivyokuwa unahitaji. Sasa swali hili linaulizwa, uko wapi? Kwa nini umekaa tu wakati ambao ulitakiwa ushangilie kwa shukrani ya kwamba ni Bwana aliyekusaidia? Ninatamani kwamba kila mmoja aone sadaka sio tendo la kawaida, bali ni tendo la kuonesha ninakumbuka Bwana siku ile ulivyonifanyia. Ninaukumbuka mkono wako nilipokuwa ninaanguka. Kwa hivyo Bwana, sitachukulia poa kabisa. Ninajua usingekuwa wewe, nisingekuwa hapa nilipo leo. Bwana aikumbuke sadaka yako unaponyenyuka na kupiga hatua, uwe ni mwendo wa imani, mwendo wa shukrani, mwendo wa kusema ya kwamba kama si Bwana mimi nisingekuwa hapa, na nitatangaza mbele za mataifa ya kwamba alikuwa Bwana. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, ni siku nyingine tena ambayo watoto wako wanakuja tena kukushukuru kwa namna nyingi. Tunaomba Bwana kwamba sadaka hii ukaikumbuke, ukaibariki na ikawe sababu nyingine ya wao kuamini ya kwamba Bwana bado unatenda kazi katikati ya ulimwengu uliochanganyikiwa. Wangeweza kuchagua kupeleka sadaka kwingine, lakini wametambua ya kwamba ulikuwa wewe Katika nyakati zao ambazo walikuwa wameshindwa kabisa. Ninaomba wabariki katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu, ambapo Yesu aliteswa, dhambi zangu na zako zilimsababisha asulubiwe. Yerusalemu, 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 tunapanda kwenda Yerusalemu. Yerusalemu, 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 tunapanda kwenda Yerusalemu. Tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu, mji Yesu alouchagua, jina lake litainuliwa katika mji Yerusalemu. Yerusalemu, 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 Kuteka maji, alikutana na Yesu pale kisimani. Yesu akamuomba maji. We Myahudi ni Msamaria, haiwezekani kuchangamana. Yesu kamwambia, nipe maji nami nitakupa maji ya uzima. Mwanamke yule Msamaria alikwenda kwenda kuteka maji, alikutana na Yesu pale kisimani. Yesu akamuomba maji. We Myahudi ni Msamaria, haiwezekani kuchangamana. Yesu kamwambia, nipe maji nami nitakupa maji ya uzima. Njoni, njoni nyote katika kisima, kuna maji, maji ya uzima yapatikana bure katika kisima, kisima cha Bwana. Heri wale walio na kiu, kiu ya neno wataburudishwa, hawataweza ona kiu tena milele milele daima. Njoni, njoni nyote katika kisima, kuna maji, maji ya uzima yapatikana bure katika kisima, kisima cha Bwana. Heri wale walio na kiu, kiu ya neno wataburudishwa, hawataweza ona kiu tena milele milele daima. Habari zikaenda kote kote katika mji wa Samaria. Mwanamke alipoyaonja maji yale, kaondoka kwa furaha kuu kutangaza habari zake Yesu mwenye kutoa maji ya uzima. Njoni, njoni yote msikie habari njema kutoka kwake Yesu. Habari zikaenda kote kote katika mji wa Samaria. Mwanamke alipoyaonja maji yale, kaondoka kwa furaha kuu kutangaza habari zake Yesu mwenye kutoa maji ya uzima. Njoni, njoni nyote msikie habari njema kutoka kwake Yesu. Njoni, njoni nyote katika kisima, kuna maji, maji ya uzima yapatikana bure katika kisima, kisima cha Bwana. Heri wale walio na kiu, kiu ya neno wataburudishwa, hawataweza ona kiu tena milele milele daima. Nasema njoni, njoni nyote katika kisima, kuna maji, maji ya uzima yapatikana bure katika kisima, kisima cha Bwana. Heri wale walio na kiu, kiu ya neno wataburudishwa, hawataweza ona kiu tena milele milele daima. Nasema njoni, njoni nyote katika kisima, kuna maji, maji ya uzima yapatikana bure katika kisima, kisima cha Bwana. Heri wale walio na kiu, kiu ya neno wataburudishwa, hawataweza ona kiu tena milele milele daima. Nasema njoni, njoni nyote katika kisima, kuna maji, maji ya uzima yapatikana bure katika kisima, kisima cha Bwana. Heri wale walio na kiu, kiu ya neno wataburudishwa, hawataweza ona kiu tena milele milele daima.
Wakati wa makambi ni wakati wa furaha kubwa kwa familia zetu zote, kwani wapendwa, tunakuja mbele zake Bwana wetu kwa mioyo ya shukrani. Hivyo tufurahie makambi jamani, wiki nzima ya kukaa miguuni pa Bwana, tukijifunza, tukiimba nyimbo, tukisoma neno. Bwana tupe nguvu, tukae miguuni pako wiki nzima tubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame wote sasa. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Baba yetu, ukawe nasi tena katika somo hili. Wewe pekee ukainuliwe, wewe pekee ukatumie lugha ambayo tutaielewa, ili mwisho utukufu uwe wako. Asante maana umesikia na unakwenda kutenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Maandalizi ya kutoka kifungoni. Unaweza ukaandika hivyo, maandalizi ya kutoka kifungoni. Kama kuna siku natamani umuombe Mungu ndani ya moyo wako ili akusaidie kuweza kuelewa ni leo. Na ikatokea kuna sehemu ambayo huenda nimekuacha, utaandika swali, utampatia mchungaji Elisha, alafu ataniletea, nitalijibu. Maana somo la leo ukilielewa unatoka kifungoni. Haleluya. Ukilielewa unatoka kifungoni. Sasa nimeanza kwa tahadhari kwa sababu ninajua huwa likiguswa shetani kuna sana anaingia kwenye bongo wako ili usifocus vizuri. Kwa hiyo kama kuna sehemu nimekuacha na kuruhusu useme rudia, nitarudia, sina haraka, nitaingia sehemu ya pili jioni ili kila mmoja ajue unatokaje kifungoni. Kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 3 ambayo tumesomewa fungu letu kuu, unaweza ukafungua pale Kutoka sura ya 3. Tulisoma jana na tunaisoma tena leo. Nasoma mimi Kiswahili cha kisasa. Fungu la 7. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko nchini Misri na nimesikia kilio chao kinachosababishwa na wanyapara wao. Najua mateso yao, na hivyo nimeshuka ili niwaokoe mikononi mwa Wamisri. Nitawatoa humo nchini na kuwapeleka katika nchi nzuri na kubwa, nchi inayotiririka maziwa na asali, nchi ya Wakanaani, Wahiti, Waamori, Waperizi, Wahivi na Wayebusi. Fungu la 9. Naam, kilio cha Waisraeli kimenifikia, Nimeona jinsi Wamisri wanavyowatesa. Sasa tusikilizane hapa kidogo. Mimi ni mdau mkubwa wa kupigia debe somo la hisabati. Kwa kila nikisimama wanalisema sema sana kwamba hisabati ni somo zuri. Najua kuna watu mioyo nikisema hivyo inakata, lakini ni somo zuri. Hisabati ni somo zuri sana, na tatizo kubwa lipo kwa walimu. Mtazame jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa eh? Tatizo kubwa liko kwa walimu. Mwalimu wa Kalonge, hili ndio shida kubwa sana hapo tu. Maana ukiona kwamba mwanafunzi wako hajaelewa, sio kwamba hana akili, ila wewe ndio hujamuelewa mwanafunzi wako. Ukimuelewa mwanafunzi wako utawagawa kwenye makundi. Sasa kwa nini napenda sana hisabati? Ila utaniuliza, hivi wewe form 4 ulipata hisabati ngapi? Ni siri yangu. Uzuri wa hisabati ni kwamba unamsaidia mtoto kukabiliana na changamoto na kupata utatuzi. Hapo katikati wakachanganya kidogo, tunahitaji ni syllabus. Walichanganya syllabus, wakawa wameweka hisabati pia nayo inakuwa na multiple choice. Lakini kelele zikawa nyingi wakabadilisha. Sasa hivi wameweka mtindo ambao naupenda kweli kweli. Huwa sasa hivi unaupigia debe kwamba super wizara imefanya kitu cha maana kabisa. Yale maswali ya kufikirisha yale ndio nayapenda, kufikirisha, ubongo uchemke. Mfano, Mzee Machage ana miaka 50. Kijana wake ana miaka 20 chini ya Mzee Machage. Baada ya miaka 5 kijana wake atakuwa na miaka mingapi? Yaani hapo lazima ubongo ufanye nini? Uchemke hapo. Sio za kukisia kisia, hapana. Sasa Biblia ndivyo ilivyo. Mnavyoona madhehebu ya Kikristo yamekuwa mengi, ni kwa sababu kuna vifungu vya Biblia hatuvitazami kwa jicho la kutafakari, tunaangalia kiongee nachotaka mimi. Kama umenielewa punga mkono, kama hujaelewa uache nitarudia. Kama hujaelewa sema rudia. Yaani mtu anasoma andiko analilazimisha lilete maana anayoitaka yeye. Kwa unasoma Biblia kwa hitimisho tayari. Ni sawa na uende kwenye kesi alafu hakimu anajua mambo yako alishaambiwa tayari. Hata kama uongee vipi alishahitimisha tayari. Kuna disorder moja ambayo naisema sema sana inaitwa NPD, Narcissistic Personality Disorder. Ikitokea mwenza wako anayo akakutangulia kwenye kesi kwa pasta, imekula kwako. Hata umweleze mchungaji kiasi gani hata kuelewa. Maana mtu wa NPD anajua kujieleza na anajua kugeuza story. Wewe ndio mwenye matatizo mpaka mkifika pale, yani mpaka pasta anakutazama hivi anasema, yani unajieleza na kujua una matatizo. Mpaka uwe na jicho la ziada la Roho wa Mungu ndiye amuonyeshe kwamba hapa huyu mtu sio hivyo. Sasa ndivyo inavyokuwa kwenye Biblia pia. Usisome Biblia ukiwa umehitimisha mambo. Acha Biblia ikufundishe. Haleluya. Ngoja ni wachokozi wa Sabato kidogo, kidogo tu. Akina Dr. Sabato. Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya na Sabato hata Sabato. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Tunatumia andiko hili kuonyesha kwamba Sabato itakuwepo mpaka wapi? Lakini wakati huo wote tunasema mchana hauishi mjini. Utajuaje Sabato imeingia? Kwa hiyo tarehe hapo unaanza kushtuka kwamba ili andiko huenda sijalitendea haki. Alafu andiko hilo tena lina sehemu nyingine hapo hapo linasema, anasema kwamba kama yalivyo maisha ya mti ndivyo atakavyokuwa maisha ya watu wangu. Mtoto atakufa akiwa na miaka 100. Wakati Ufunuo anasema mauti hayatakuwepo. Tatizo ni andiko au ni mimi mtafsiri wa andiko?
Lakini ukilisoma kwa jicho la kawaida unakomaa kabisa. Sabato hata mbinguni. Biblia ndivyo inavyosema. Sasa unasema mchungaji, kwa hiyo ina maana kwamba sabato haitakuwepo mbinguni? Kuingia mbinguni ni sabato yenyewe. Yaani ukanyaga tu pale papo umeingia kwenye sabato. Ndio maana Waebrania anasema kama Yoshua angali wapa raha asingalisema siku nyingine baada. Basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo kitendo cha kuingia mbinguni pap, tupo kwenye pumziko tayari. Haleluya. Haleluya. Ndio maana huwezi kuikwepa sabato sasa hivi hapa kwa sababu zifuatazo. Moja, inatangaza Mungu ndiye muumbaji. Kama Mungu amekoma kuwa muumbaji na sabato inakoma. Lakini bado ni muumbaji. Tumekubaliana? Namba mbili, nami naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kwamba mimi Bwana ndiye Mungu niwatakasaye. Kwa hiyo sabato ni ishara ya utakaso ndani ya Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo hatakasi tena, sabato inakoma. Namba mbili. Namba tatu, sabato ni pumziko tukiingia mbinguni. Kwa hiyo kama mbingu imekoma na sabato inakoma. Lakini lile fungu la Isaya tunalilazimisha. Pagumu. Ndio nimeweza tuseme tuanze kufikiria vizuri kwa kina. Turudi tena hapa sasa kwenye ile andiko la Mungu hapa. Vizuri kabisa. Sikiliza maneno haya. Anasema, kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, nimeyaona mateso ya watu wangu. Kuna maneno yanarudiwa, nataka uyasikilize mimi nikisoma hapa sasa hivi, alafu utaniambia ni maneno mangapi yamerudiwa. Twende kwenye hisabati, sio hesabu. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko nchini Misri, na nimesikia kilio chao kinachosababishwa na wanyapara wao, najua mateso yao, na hivyo nimeshuka ili niwaokoe mkononi mwa Misri. Nitawatoa humo nchini na kuwapeleka katika nchi nzuri na kubwa, nchi inayotiririka maziwa na asali, nchi ya Wakanaani, Wahiti, Waamori, Waperizi, Wahivi na Wayebusi. Naam, kilio chao Waisraeli kimenifikia, nimeona jinsi wa Misri wanavyowatesa. Ni maneno gani yamejirudia mara nyingi? Haya, moja, kilio, kufika. La pili, kuyaona mateso. La tatu, kusikia. Haya ndio kama hivi kufika pia kama inaenda kule kule pia. Ehe, lingine. Haya, utaangalia kwa muda wako. Kuna maneno yamejirudia mara kadhaa hapo. Ukiona mateso, exactly. Ukiona Mungu anarudia sentensi kadhaa, ujue anasisitiza. Jana na juzi, kama nitakuwa nimekosea mtanisamehe, nimesema hivi, hakuna chochote kinachokupata ambacho baba yako hajui. Hakipo. Kila kitu Mungu anakijua. Kama Mungu wako anakumbwa na mambo kwa kushtukizwa, anasema hey, aise, sikuelewa. Najua kuna vifungu unavyo ambapo Mungu anasema Bwana Mungu akajuta kwa nini alimuumba mwanadamu. Hiyo tunaita anthropomorphic language. Mungu anajifanya kama mtu, lakini Mungu si mwanadamu hata ajute. Haleluya. Anajua kila kitu. Hii ndio sababu wote mnaonisikiliza, wote, ukitaka upate suluhisho la matatizo yako, muulize Mungu, ana majibu. Ana majibu ya kila kitu. Tatizo hatujapata wasaa wa kuwa na Mungu peke yetu. Tuna ile ibada ya jumuiya, tuko wengi namna hii tunasali, tukitoka hapa unaridhika kwamba umeomba. Maombi ya hadharani yana faida yake kabisa, lakini maombi ya kwako mwenyewe yana nguvu zaidi. Haleluya. Uwe peke yako ukimwabudu, ukimwangalia Mwokozi wako, utabadilishwa, utabadilishwa kama alivyo.
Magari mnajua kuna kitu kinaitwa wheel alignment. Hii sio wheel balance, ni wheel alignment. Maombi hayambadilishi Mungu, ila maombi yananibadilisha mimi, ni align, nipelekane na Mungu. Haleluya. Ndio kama kufunga. Ukifunga usidhani kwamba eti ukifunga ndipo unamshawishi Mungu, maana Mungu anakuona una njaa. Yaani kama unaamini Mungu akikuona una njaa ndipo anakusikia, huyo Mungu wako anaitwa Baal. Baal ndio ana hizo tabia hizo na kujikatakata na kujitesa. Ona jinsi ninavyojitesa, huyo ni Baal. Mungu wangu mimi hayuko hivyo. Sasa mchungaji, kwa nini mnakazia sana tufunge? Tunafunga ili tuweze kualign. Haleluya. Hiki chakula hiki tunachokula kila siku ni kibaya, wewe usije ukafikiri ni kizuri sana. Ndugu yangu Pastor Elisha alikuwa ananiuliza hapo, hivi wewe unakulaga saa ngapi? Nikamwambia nina ratiba yangu. Lakini nikwambie kama kuna kitu cha msingi kwenye maisha yako ukiweke, uambie mwili, huwezi kunicontrol kwa habari ya chakula, mimi ndio nitakucontrol. Kwa hiyo utakula muda ninaotaka mimi, usinicontrol. Najua wale ambao mnaanza mazoezi ya kufunga, kuna saa panakuwa na taabu kidogo, kuna kahomoni kanjaa kanamwagika, unasikia mpaka mapigo pipi pipi. Usitishiwe, ule ni mkwara tu, hakuna cha njaa wala cha nini. Mbona siku nyingine ukiwa busy unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni na hujala na hausikii hiyo hali? Leo kwa sababu umetangaza kufunga ndio maana unaweza kusikia hiyo hali. Hakuna. Kufunga kuna kusaidia wewe kualign. Kuna watu mko hapa, Mungu amewaandalia baraka nyingi sana. Zipo, zimeandikwa, leo utaziangalia hapa. Na hizo baraka utaziona leo hapa, hazihusiani na wema wako. Nimesemaje hapa? Hata kidogo nitakuthibitishia kwenye maandiko. Tatizo ni kwamba wewe huja align na Mungu. Mungu hawezi kukupa nafasi ya juu kama bado akiangalia ndani yako kuna kujikweza. Mungu hawezi kuinua kibiashara kama ndani yako una roho ya kukandamiza wafanyabiashara wenzako. Atakupima pale ambapo umepata dili ya kibiashara na unaambiwa mtafute mwenzako, unaamua kutunga jina la uongo ili umwambie mwekezaji tuko wawili, kumbe ni wewe huyo huyo unaitwa Juma ukajiita Ashura ili vyote viende kwako. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au adadavue kidogo. Anasemaje? Anakuja mtu anakuambia bwana, kuna dili ya kibiashara hii hapa, lakini nahitaji wawekezaji, nahitaji wazawa watatu. Na unajua kuna mwenzako yuko pale anapambana kibiashara hajatoboa. Kuna mwingine yuko pale pia anapambana hajatoboa. Umepata hii fursa, mwisho unatazama unasema hii dili nimpelekee Shabani, hamna kitu. Nimpelekee Buhato hii dili, hakuna kitu. Kwa hiyo kilichoko ni nini? Mwekezaji ndio nimeshapata watu watatu. Haya, nitumie majina yao. Mimi David Mbaga, awe na kufahamu, wewe ndio wa kwanza. Wa pili Isaac Rioba. Huyo Isaac Rioba haexist. Ni jina umetengeneza wewe na unaunda na mwingine tena. Esther Juma hayupo duniani. Umeunda ili pesa zote zikija ziangukie wapi? Unaweza ukadhani umewini biashara, umepata pesa, lakini umefeli majukumu. Tuliza ubongo wako hapo kidogo, tulia, tulia, tulia. Mtu yeyote mwenye nia ya dhati ya kuwainua wenzake hata angushwa na nguvu za giza hata siku moja. Zikija utatetewa tu. Niwaambieni, utatetewa. Ndugu zangu, hamwezi kuelewa mpaka Mungu akufunulie vizuri ili uweze kulibeba. Na mimi nakusihi kwa neema ya Mungu. Dorcas alikufa. Hakufufuka kwa sababu aliomba afufuliwe. Alifufuka kwa vile kuna watu waliomba afufuliwe. Haleluya. Na mimi nakuuliza, hiyo biashara yako, ni watu wangapi wanakuombea? Na ni wangapi wanakulaani? Piga toe mahesabu mwenyewe, utulize akili. Ni wangapi ambao kuna watu wakikaa kule wakisema lazima tumwangushe kibiashara, lazima tumwangushe kibiashara. Wakati wakiwaza kukuangusha kibiashara, wanapambana na maombi ya bibi kizee uliyemwezekea nyumba. Haleluya.
Wakitamka laana zao, kuna bibi yuko Mkuranga anasema, Mungu, yule mtoto aliyekuja hapa kaniezekea nyumba, nilikuwa nanyeshewa, Mungu ukabariki biashara zake. Wao wakirusha laana zao zinakutana na sentensi moja ya bibi kutoka Kimanga, inasambaratisha kila kitu. Mimi naongea na wanasheria ambao mko hapa, naongea na madaktari kama kina Dr. Sabato na wenzake wote. Kama kuna kitu ambacho Mungu awasaidie na ninyi ni hiki, muweze kuvuna baraka. Kuna watu wanaonewa, hana uwezo kabisa wa kumlipa mwanasheria. Mwanasheria unayemjua Mungu, ingia kati, mtetee yule mtu bure. Mtetee. Baraka unayochota huwezi kuijua. Tena kama nyewe wanasheria mnisikilize vizuri, mkajiongeze. Unapoenda kumtetea mteja wako mahakamani, na yeye pia ana mtu wake, ana waganga wake. Kwa hiyo kuna saa unaenda pale kifungu namba 3, unasema namba 4. Unasema hivi nimesemaje? Mheshimiwa hakimu anakuambia umekosea. Kumbe kuna watu wanapuliza huko. Huku wanaongelesha. Changanya ulimi, changanya. Madaktari. Unajua ukitembea huko kwenye hospitali yetu kule, ukienda huko Mwananyamala, nenda wapi, kuna vitu unakutana navyo utamshukuru Mungu. Kuna mtu anakata roho kwa sababu amekosa shilingi 300,000 ya operation. Lakini hivi tunavyoongea hapa, kuna mtu amelala hotelini, chumba kimoja amelipa $100. Ngoja tu niseme, maana mzee Buhatwa atanisaidia na mimi kunikansel kisaikolojia. Nilienda kwa wateja wangu fulani. Sasa ile familia ikawa imepanga kwenye hoteli nzuri, ndipo tunakutania nao hapa. Mmoja akaniambia, "Pastor, wewe utalala kwenye chumba hiki hapa. Ni kizuri kwa kweli, siwezi kusema uongo mzee Buhatwa, kile chumba ni kiko kwenye kiwango. Ila sasa nikauliza bei, hapa mnalipa ngapi? Nikatajiwa, nikamwambia $300. Mpare nikawaza, hivi wangenipa? Si ningetafuta cha kwangu cha 60,000 alafu bado nimebaki na kitu hapo. Lakini sasa ufanyeje? Umekaribishwa, inabidi ukubali matokeo. Chakula ukiuliza ndio unachanganyikiwa kabisa. Yaani kwanza zile hoteli hawezi kuambia kwamba tunauza wali kuku, ugali kuku. Ukisikia tu umeingia mahali ukiambiwa tu wali kuku, ugali kuku, elewa eneo uliloingia. Huwa lugha za kule ukiuliza mna nini, wanakwambia tuna samaki, tuna kuku, tuna bifu. Swali la pili, inatoka na nini? Njoo mtaani kwetu, utasikia hapa kuna wali tena wa kujaa. Sikiliza nikwambie, maana yangu ni hii. Hebu amua siku moja, jinyime. Ukijinyima, nenda hospitali, nenda pale waone watu, watembelee, waulize manesi. Kuna vitengo, sijajua hizi private, lakini najua kwenye serikali kuna vitengo. Ukifika pale ukauliza, nakwambia kabisa tuna mgonjwa yuko hapo ametelekezwa, tuna mgonjwa yuko hapo anatakiwa afanyie operation ya appendix, lakini hana chochote. Wanajua wale kile kitengo chao. Ukiwauliza pale, wewe waambie tu, mimi naomba mnipe control number. Naongelea kwa mfumo wa Tanzania, sijajua kwa wenzetu kwingine. Nipeni control number nikalipe hiyo pesa ya huyo mgonjwa ili akahudumiwe. Kwa nini nakazia control number? Kuna wakati pia hao wakuu wa vitengo wanaingia majaribuni. Ukimwambia vile naye anachukua ile hela, lipa control number, njoo kabidhi pale, yule mtu afanyiwe upasuaji. Haleluya. Yule mtu apate dawa. Tumefundisha sana mimbarani kwamba kupitia Kristo tunabarikiwa, na ni kweli kabisa, na ahadi zake ni kweli, hasemi uongo. Lakini kuna mistake moja ambayo tumeifanya sisi wafundishaji pia. Hatujawafundisha namna ya kutunza mali zenu zisishambuliwe. Kupata ni kitu kingine, Kumaintain ni habari nyingine. Kwa umepata ndio, una maintain vipi? Maintain, ilinde mali yako kwa kufuata kanuni za Ayubu. Ukiona Ayubu ameshambuliwa na ule utumwa aliopigwa nao, Ayubu sio kana kwamba kuna kitu alikosea katika sheria za asili. Kulikuwa na lengo la kiroho. Haleluya. Lakini kauli ya Mungu iko hivi, anasema nenda ukaguse vyote alivyo navyo. Shetani anasema kwani Ayubu yuamcha Bwana bure? Umemzunguka kila mahali. Zunguka mali zako kwa maombi ya watu wengine. Kuna siku utasahau kuomba, watakuombea. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mungu anasema nimeyaona. Mungu anaona. Mungu alitoa ahadi. Kinachosababisha Mungu ashuke sio kwa sababu ya matendo yao mazuri. Unajua, wakati naangalia wakiwa Misri, kuna vitu vimenishangaza ifuatavyo. Hawakuwa na amri 10, hazikuwepo. Ndio maana mahala fulani Paulo anasema ahadi ilitolewa kwa Ibrahim, Torati imekuja miaka 400 baadaye, haiwezi kubatilisha ahadi. Kwa mpaka wakiwa wako Misri hawana amri 10 za Mungu. Kwa hiyo ahadi au kutimizwa kwa ahadi hakukutegemea matendo yao, kulitegemea muunganiko wao na Ibrahim. Haleluya. Turudi kidogo. Hebu nenda kwenye kitabu cha fungua kitabu cha Wagalatia. Wagalatia. Kabla Wagalatia samani, kabla Wagalatia, fungua Kutoka 2 fungu la 24. Kutoka 2:24. Ukifika hapo sema amina. Bado, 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 bado. Mimi navuta mpaka wote muweze kupata. Maandiko mengine yote nilikuwa nasoma mwenyewe, lakini haya ni sensitive. Nataka kila hatua tusome pamoja. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Haya. Kuanzia hapa hapa hivi hapa kwenda hivi. Mwanze kusoma hilo andiko kwa nguvu kweli kweli. Nimesema sura ya ngapi? Sura ya pili, fungu la ngapi? 24. Haya, mwanze kusoma. 1, 2, 3, twende. Ndio. Ehe. Nadhani nigawanye hapa hivi, watasoma kivyao wakiongozwa na injinia. Hapa hivi watasoma wakiongozwa na mzee Mshura pale. Kwa hiyo kila watu na kipande chao. Tunaanza na hiki huku. 1, 2, 3, twende. Ndio. Ndio. Haya, upande huu. 1, 2, 3, twende. Ndio. Mtaamua wenyewe. Upande huu hapa, 1, 2, 3, twende. Hapa hivi wote mpaka hapa kwa mama zangu hapa, mpaka hapo hapo. Kule kwenye ile jengo letu nyie mtasubiria zamu yenu. Haya. 1, 2, 3, twende. Ndio. Mtajaji wenyewe. Mimi sihusiki. Wale walioko kule sasa upande huo kwenye hilo jengo letu hapo. 1, 2, 3, twende. Nani wameshinda kama ingekuwa ni kura tunapiga? Wale kule. Jamani, mnajua ile eneo wamekaa kina nani hapa eh? Hebu kidogo muwe na Ni kama uingie uwanjani na Putin unapigana mieleka. Inabidi ujidai tu kwamba umeshindwa hata kama una uwezo. Haya. Sikiliza maneno haya. Ni kitu gani kilichofanya Mungu ashuke kuwaokoa? Agano. Kuna matendo hapo? Hamna. Stop kidogo. Nataka kiburi kiondoke. Huwa tunakuwaga na kiburi cha kiroho pia. Kuna wakati Mungu anaingilia mambo yako, sio kwa sababu wewe ni mtakatifu. Mungu anatetea uaminifu wake. Haleluya. Kuna saa tunajaribiwa kabisa kibinadamu. Unaweza ukaona kabisa hapa hapa ni mimi. Mimi siku moja Mungu alininyoosha vizuri. Wakati nachunga Tegeta. Watu wa Tegeta baadhi wanakumbuka, maana ni mshiriki wao wa pale. Nilikuwa niko nyumbani Tegeta pale kanisani ni hapa tu. Nilikuwa nimechoka sana siku hiyo. Huduma zilikuwa nyingi, niko hoi. Akaja shemasi kati ya mashemasi wetu pale kanisani. Akanifuata nyumbani. Ile nimeambiwa kwamba kuna mtu anakutafuta, nasema light angelijua niko hoi, huenda hata angeniacha. Yule jamaa akakomaa akasema, "Pastor, twende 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 hapo ofisini." Kabia kuna nini? Asema mke wangu anaumwa, walishamchangia hapa, amepangiwa kwenda India, lakini natamani angalau tufanye maombi kabla hajaondoka. Nikamwambia ndugu yangu nimechoka. Nasema pastor, nakuomba neno moja tu. Nikaenda mpaka pale ofisini kwangu. Shemasi wangu yule amekaa hapa, mke wake amekaa hapa. Mama alikuwa na shida ya uvimbe ya tumbo. Nikamshika mikono yule mama hivi, tukaanza kuomba. Nimekaa kwenye kiti hapa, yeye yuko upande huu, tunaomba. Nikisema nilikuwa nimechoka, ni serious, nilikuwa nimechoka. Maana nakumbuka siku hiyo ni kama nililala, ilikuwa ni masaa matatu manne. Kwa hiyo katikati ya ombi kuna maombi nayapenda sana ya kimya. Kwa hiyo kuna saa unanyamaza, unaacha Mungu afanye kazi. Wakati ule nimenyamaza kimya, nikashikwa na usingizi. Wao hawajui, wanadhani pastor anaomba kimoyomoyo. Nashukuru Mungu sikukoroma. Wakenya wanaita kung'orota. Sasa kilichonishtua ni kelele za yule mama akisema asante Yesu, asante Yesu. Na mimi ndo nashtuka pop. Sasa sisi watu ambao tuna vielementi vya sanguini huwa tunajua kuchomekea. Nikachomekea hapo hapo na nikasema asante Yesu, asante Yesu. Lakini reality sikujua asante Yesu ya nini. Kumbe amepokea uponyaji. Nikuulizeni swali. Uponyaji wa huyu mama, Mbaga anahusika wapi hapo? Mimi nilikuwa nimelala. Ila wao hawajui kwa sababu na mimi nilichomeka. Haleluya. Kuna kitu tunamisi ambacho natamani tukielewe. Shetani ametukandamiza kiasi kwamba anahitaji tumuone Mungu kama ametuacha. Kwa unashangaa kuna saa unapigika kwenye maisha, unaomba hupati majibu. Shetani anakuja na kuambia Mungu hana kazi na wewe, alishakuacha. Na anachokuonyesha kingine, anakuambia sasa, anakupa listi ya dhambi zako na ni za ukweli kabisa. Unaona hii, unaona na hii, unaona na hii. Mwisho anasema hapa ni kweli kabisa. Ndugu zangu, usije ukaninukuu vibaya. Sihalalishi dhambi, lakini dhambi haina nguvu ukilinganisha na upendo wa Kristo Yesu. Upendo ni mkubwa kuliko makosa yetu. Nyie mnajua story ya Biblia vizuri. Adamu aliomba wapi atembelewe na Mungu baada ya kula tunda? Aliyeanzisha mazungumzo ni nani? Mungu mwenyewe. Hata ukijikuta kuna saa unasikia kitu kinakugusa moyoni, dhambi inatajwa ndani ya moyo wako, unatamani kutubu, usije ukaona ni ujanja wako, ulifunuliwa na Roho Mtakatifu ili uingie kwenye toba. Sasa kakiburi ketu sasa. Yaani nikashtuka, nikatubu faster.
Unashtuka wapi? Hata wakati mwingine pia katika huduma za maombezi, mtu labda amepata changamoto ya amefungwa na pepo, kamati inaandaliwa, jamani mkamuombee, wanaenda kumuombea. Sasa wanakamati, kati ya makosa ambayo wanafanya wakati wamemzunguka yule mgonjwa, bwana fulani omba, anaanza, Baba Mungu, asante kwa siku hii ya leo, tunapomleta mwenzetu mikononi mwako, tunaomba kwanza utusamehe dhambi zetu, maana sisi sio watakatifu. Hivyo vinahusikaje kwenye maandiko? Anasema kwa jina langu watatoa nini? Pepo. Mwisho wa kunukuu. Ninajua kabisa kuna mtu ananitazama, lakini pastor, sinatakiwa tujitakase kwanza? Unaweza kujitakasa wewe? Unaweza? Sioshwi dhambi zangu ila kwa damu ya nani? Namba mbili ambayo inanipa picha kabisa kwenye hili zoezi hapa kwamba kuna shida mahala fulani. Wewe ni mtu wa maombi ya matukio na ratiba. Nimesemaje? Maombi ya matukio na huna connection na Mungu ya muda wote. Mtu ambaye ana connection na Mungu muda wote, kila saa unaongea na Mungu, kila saa ni saa ya utakaso. Ellen White anasema maombi yawe kama pumzi. Sasa usisubirie mpaka eti upate kasehemu kazuri ndipo uombe. Hakuna. Hata hapo ulipokaa unaweza ukaongea na Mungu. Unasikiliza neno lakini unaongea na Mungu wakati huo huo. Haleluya. Unatembea, unaendesha gari lakini unatubu wakati huo. Habari ya toba haitaki mpaka eti upate kasehemu upige magoti, ngoja nipige magoti, unapeleka mashairi. Uko kwenye daladala, Roho Mtakatifu amekufunulia dhambi, usiahirishe toba, tubu hapo hapo. Sasa wengine ni wale ambao wanaamini ili asikiwe mpaka aongee. Kwa hiyo uko na mwenzako kwenye daladala hapo, Roho wa Mungu amekufunulia kitu, akikusemesha naambia acha, nipo kwenye maombi kidogo. Huo ni ufarisayo. Ni sana watu waliofunga. Moja ya vitu ambavyo vinasababisha funga yako isiwe na thawabu mbele za Mungu ni kitendo cha kufunga kwa kujionyesha. Umefunga, unaenda kazini, umenuna. Bwana vipi? Niko mlimani, niko mlimani. Yesu anasema bali wewe unapofunga jipake mafuta. Kama kuna siku ya kupendeza ni hiyo. Ila tu ujue yafuatayo. Wakati wa kufunga, kwa vile mwili unakuwa clean, unakuwa safi. Mwili, sijasema roho, nimesema nini? Mwili unakuwa safi. Wataalamu wa afya wanaita detox. Mwili unakuwa msafi kabisa, maana kuna matakataka yanatoka mengi mengi. Kuna process moja inaitwa autophagy, yanatoka matakataka mengi. Mwili ukishakuwa clean unavutia roho. Unavutia nini? Sijasema roho mzuri au wote wanavutiwa. Na utajua hili ukiwa umefunga, ndipo makwazo yanaongezeka. Anaibuka tu mtu anakuambia kaa vizuri. Sasa unawaza, kwa nini nimekaa vibaya jamani? Mbona ndio nimekaa tu vizuri? Ni ili tu shambulio utoke kwenye mstari, roho mchafu aingie. Kwa hiyo tufanyeje? Ili funga yako iwe na faida, lazima iendane na mambo yafuatayo. Acha kula chakula sawa. Ondoka kwenye social media ni sahihi. Usisikilize nyimbo ambazo ulikuwa umezizoea, in quote, mmenielewa vizuri. Jitenge na mitandao ya kijamii kabisa kwenye funga yako, lakini tenga muda wa kuomba na kusoma neno, ndipo funga inaleta maana. Haleluya. Watu mlioko makazini, unasema mimi niko kazini, nitafanyaje na nimefunga? Kule ndio kuzuri kabisa. Kwa taarifa yako, ni pazuri kabisa. Ule muda wenzako wanaenda lunch, wewe jifungie mahali, omba. Ndio maana katika vitu ambavyo natamani Mungu atusaidie, katika mamiji ya mamiji makubwa haya, pawe na makanisa katikati ya miji. Mtu anaweza kuchomoka kazini kwake sharp, anafanya ibada, anarudi. Anafanya ibada, anarudi.
Sasa ngoja niongee na wenzangu kidogo ambao upande wa pili unaweza kuwa ni changamoto kwako, lakini Roho atakusaidia. Kuna ile itikadi ya kwamba, kwa mfano watu walioko posta, natoa mfano posta pale, unafanya kazi pale, uko kwenye mfungo wako, mazingira ya ofisi sio mazuri kufanya maombi, lakini kuna kanisa la Lutheran liko hapo. Unakataa kuingia jengo la Lutheran kwa sababu wewe ni Msabato. Huo ni ujinga, sio upumbavu. Ni nini? Ni ujinga wa kutokujua. Ujinga wa kutokujua kwamba kuna jengo na kanisa ni vitu viwili tofauti. Umeona kanisa liko hapo na wameliacha liko wazi, uko kwenye funga yako, ingia, fanya maombi humo. Haleluya. Na kama una akili timamu, ujue wanatumia umeme, wanatumia maji. Kama kuna sehemu ya kutolea sadaka, toa mchango, maana umetumia eneo. Haleluya. Kuwa mtu wa maombi kila dakika, kila saa, ongea na Mungu wako, ila usiwe na maombi ya show off. Maombi ya kujionyesha hayana baraka. Status. Mtu amefunga anaweka na status. Kwa kweli leo nimeshuhudia baraka za kufunga. Yaani hiyo unataka tu kutuambia kwamba umefunga. Mungu atusaidie sana. Sikiliza sasa. Kinachofanya Mungu akutoe katika matatizo sio wema wako, ni agano lake. Ukijua hapo utang'ang'ania hilo agano hapo, agano lake. Fungua kitabu cha Wagalatia kabla hatujaingia kwenye maombi. Fungua kitabu cha Wagalatia. Oh, Waebrania sura ya 6, samahani. Waebrania sura ya 6. Ukifika hapo sema amina. Waebrania sura ya 6. Ukifika hapo sema amina. Nahitaji tusome taratibu, na hii ni natumia, nadhani huenda nitatumia Kiswahili cha kizamani, sijui. Haya, sikiliza maneno, fungu la 13. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapia, aliapa kwa nafsi yake. Wewe Kiswahili chako kinasema hivyo hivyo au mimi nasoma cha ya kwako iko tofauti kidogo eh? Iko sawa? Iko sawa, unatumia cha kisasa labda. Haya, sikiliza fungu la 14. Akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Fungu la 15. Na hivyo kwa kuvumilia, kwa kufanya nini? Hapo ndipo tunaanza kufeli hapo. Kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Fungu la 16. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwa ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. 17. Katika neno hilo Mungu akitaka kuonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati. Haleluya. Ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. Funga Biblia yako. Nitadadavua zaidi jioni. Kwa sasa hivi sikiliza haya machache. Anasema Mungu alitoa ahadi, na kinachofanya tuamini ya kwamba Mungu alichoahidi ni kweli ni kwa sababu Mungu hasemi uongo. Haleluya. Alisema kubariki nita, kuongeza nita. Nikavutwa kuandika kitabu kimoja kinaitwa Ahadi za Mungu Kwangu, Namna ya Kuzipata. Moja ya mbinu nzuri sana katika maombi ambayo inaweza kukusaidia sana kusonga mbele ni kutambua ni ahadi gani unadai kwa kitu gani. Ni kitu muhimu sana hicho. Sasa sikiliza. Jana asubuhi nikawaambieni hapa, Hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Mnakumbuka hiyo sentence? Na hakuna mtu aliyezaliwa ambaye hakuumbwa kufanikiwa. Hayupo. Ukiona kuna mkwamo ni kwa sababu kuna mahali umekosea. Sasa cha kwanza ingiza kwenye ubongo wako, ili jioni tukija tunaenda kwa kina zaidi. Cha kwanza ingiza kwenye ubongo wako, Mungu hasemi uongo. Hizo ahadi zote ambazo tumesoma hapo ni za kwako. Haijalishi sasa hivi upo kwenye utumwa gani. Haijalishi. Usiangalie utumwa ulio nao. Inawezekana ni utumwa wa dhambi, ni utumwa wa urahibu, ni utumwa wa umaskini, ni utumwa wa hasira, ni utumwa wa woga, ni utumwa wa kukosa ajira, ni utumwa wa kukosa watoto. Mimi ninakuambia kwa jina la Bwana, Mungu hasemi uongo. Ukiamini kwamba Mungu hasemi uongo, namba mbili, tunazipokea ahadi kwa ajili ya Yesu Kristo peke yake. Hilo zingatia vizuri kabisa kabisa, likae kwenye ubongo wako. Mungu atusaidie sana. Anaposema nitambariki Ibrahimu, ni ili Ibrahimu aweze kujenga ufalme wa Mungu. Unapomwomba Mungu akufanikishe kwenye mitihani yako, lengo lako ni nini? Unapoomba Mungu akusaidie upate chuo, lengo lako ni nini? Kuna wanafunzi, nisitumie neno wanafunzi, kuna watoto wa familia ambao mko hapa. Maombi yako yako hivi: Mungu, naomba unisaidie niweze kusoma, nimalize degree yangu vizuri, nipate ajira, nimsaidie mzazi wangu. Mkasi mkubwa. Sasa pastor, tuombeje hapa? Mungu, naomba unisaidie nisome, nimalize degree yangu, nipate ajira, ili kupitia ajira yangu watu wakuone wewe, waingie kwenye ufalme wako. Haleluya. Hebu sikia kidogo hapa. Kuna madaktari fulani niliwahi kurusha video yao clip kwenye Instagram page yangu. Ni mtaalamu wa upasuaji, ni wa watu wa Hispania. Yule bwana na manesi wake ambao wanamsaidia kwenye ile kazi. Wako madaktari wawili, manesi wako wengi sana. Kitu ambacho nimekipenda wanachokifanya, mgonjwa anapoandaliwa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa upasuaji, dokta amevaa vizuri, manesi wamevaa vizuri, na mgonjwa amevalishwa vizuri. Manesi wanamzunguka yule mgonjwa, wanaimba nyimbo za Kristo. Wakiimba wakimaliza, moja ambao nilipenda sana, wameimba maliza, dokta akamuuliza yule mgonjwa, asema uko tayari tuendelee na operation? Akamwambia dokta, kabla ya operation niombee. Dokta akamuombea, akaanza kupewa ile dawa ya usingizi, huyo akalala. Alivyolala akafanyiwa upasuaji. Haleluya. Hebu naomba usimame nikuambie kitu cha msingi sana. Fumba macho yako wakati uko umesimama. Fumba macho yako kwa uaminifu kabisa. Anza kuangalia maisha yako ukiwa umefumba macho yako. Pata kumbukumbu ya maisha yako tangu utoto wako mpaka sasa hivi hapo ulipo. Kumbuka maeneo uliyopitia kwenye maisha na changamoto zake. Zikumbuke tu sasa hivi hapo kwa umefumba macho yako kwa uaminifu kabisa. Njoo uangalie sasa hivi hapa ulipo kwa sasa hivi. Tazama hapa ulipo sasa hivi. Jiangalie jinsi unavyoishi leo, kazi ulionayo, ajira ulionayo, haijalishi umri wako. Hiyo usiangalie kwa umri, sio issue hapa. Kuna swali hili ujiulize. Je, unajisikia moyoni mwako bado kuna kitu hujatimiza? Na je, unajisikia moyoni mwako bado kuna utumwa umekukamata Na unakuzuia kwenda kumtolea Mungu sadaka kama Waisraeli walivyosema? Ninaposema sadaka sina maana ya pesa tu, hata kusaidia watu, huduma yako unayofanya. Unaweza kuwa mhasibu, lakini uhasibu wako ukawa ni sehemu ya baraka kwa watu. Je, unajisikia bado kuna kitu kimesalia? Bado kuna kitu unatakiwa ukifanye? Haijalishi umri wako. Narudia tena, hapa tuko watu wa rika tofauti, tuna wazee wetu wazima wako hapa. Hata kama ni mzee, kama ndani ya moyo wako unajisikia kuna kitu bado unatakiwa ukitimize. Sasa hivi tulivyosimama hapa, muombe Mungu mambo mawili ukiwa umefumba macho na umesimama. Cha kwanza, mwambie Bwana, niondoe katika utumwa nilio nao ili nikakutumikie sawa sawa. Inaweza ikawa ni ugonjwa, ndio utumwa. Shetani amekushika na ugonjwa ili akuzuie usimtumikie Bwana. Huo ni utumwa pia. Mwambie Bwana, nisaidie. Namba mbili, mwambie Mungu, nifunulie nione ni kitu gani natakiwa kutimiza. Walimwambia Farao, tunakwenda, tupe ruhusa twende tukamwabudu Mungu wetu. Utamwabudu Mungu kwa njia ya kazi unayofanya. Wewe ni mwalimu, utamwabudu Mungu katika kazi yako. Wewe ni mhasibu, utamwabudu Mungu katika uhasibu wako. Wewe ni mchungaji, utamwabudu Mungu katika uchungaji wako. Unafanya kazi kama huduma, sio kama ajira, sio kama kipato, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Endelea kuomba. Mwambie Mungu, nipe nafasi nyingine tena. Hata kama umri wako umeenda, Mungu atarejeza nguvu zako tena ili ukamtumikie. Hata kama wewe ni mdogo, Mungu atarejeza tena. Hata kama una historia chafu, Mungu atakutengeneza tena. Tafuta daima utakatifu, fanya urafiki na Wakristo tu. Nena siku zote na Bwana wako. Baraka uombe kwa kila jambo. Rudia tena hilo fungu tuliimbe kwa usahihi zaidi. Tafuta daima utakatifu. Fanya urafiki na watu wote. Fanya urafiki na watu wote. Nena siku zote na Bwana wako. Baraka uombe kwa kila jambo. Baba, kila mmoja wetu ana utumwa wake. Tunaweza kujiona kama tuko sawa, lakini ukitufungulia macho ya rohoni, tukiona tusiyoyaona, tutakuja kugundua kwamba kumbe tuko utumwani bila kujua. Tufungulie kila mmoja, ili tukiujua ule utumwa tuhitaji msaada utokao juu.
Naomba kwa ajili ya mtoto wako aliyekuja hapa leo, kwa chochote anachokipitia, na kuomba ukampe uhuru kwa ajili ya ufalme wako. Tumekuwa tukiomba maneno yasiyofaa wakati mwingine, kwa kuwa kwa asili sisi ni wabinafsi. Mara nyingi tunajitazama sisi peke yetu, mimi, ndugu zangu, watu wangu. Lakini kumbe Mungu, wewe umetuumba kwa ajili ya zaidi ya watu wangu. Umetuumba tuwe baraka kwa jamii kwa ujumla wake. Nami nakuomba yule mtoto ambaye anapata changamoto katika masomo, lakini unajua hatima yake, anatakiwa awe baraka kwa jamii, hata kama hatumjui kwa jina, mtume malaika wako akamtoe katika utumwa ule. Kuna mtu ambaye alishakupokea Yesu, lakini shetani akamnyakua na kumrudisha nyuma, akampeleka tena kwenye tabia mbaya, ili tu asitimize kusudi la kuzaliwa kwake. Naye tunamwombea leo akatoke Misri kwa jina la Yesu. Kuna watu katika makambi haya maeneo mbalimbali watafunguliwa katika vifungo vya dhambi ili wakakutumikie katika haki. Ninakutukuza maana wewe ni Mungu wetu. Kila mmoja wetu aliyefika hapa akasikie uwepo wako na nguvu zako ziwe nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana wabariki.